Nimekuonya na nikakuonya zaidi, uachane na kucheza na watu wa ulimwengu. Mbona usikii? Nonsense! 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 Dunia imejaa ujinga, upumbavu. Binadamu hawana akili, ndo maana hawezi saidika. Nonsense! Hawezi acha watu waliokufa wakapumzika kwa amani. Wamekuja kusumbua. Nimerudi ni kwa ajili ya familia yangu. Nonsense!
Mtume,
Naam.
Nimefurahia sana kukuona.
Nimerudi ni kwa sababu naona ni dhahiri kwamba familia yangu imehangaishwa sana, lakini nataka nikushukuru wewe Angel Monica, kwa maana umekuwa wa msaada kwa familia yangu. Pongezi.
Pia wewe nakushukuru kwa sababu ulinitia nguvu ukanisaidia, ndio maana niliweza.
Heshima na utukufu zikamrudie Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni.
Kwa kila kitu Mwenyezi Mungu ndiye ana nguvu. Ninafaa tumshukuru kwa kila jambo. Kama si yeye hatungeweza.
Ni kweli, ni kweli, na ni kweli kabisa unachokisema. Nilipokuwa niko peponi, nimesikitika mno sana kuona ya kwamba familia yangu imekuwa ikipitia mambo mengi nisipokuwa karibu. Lakini nimekuja na natangaza vita vikuu ambavyo hakuna yeyote amevaiona.
Ni ukweli, wanadamu hawana uwezo. Ukiwakataza kitu hawasikii. Mimi kama Angel singeweza kuua, lakini inabidi tuangamize kwa sababu wanasumbua sana.
Ni kweli na ni kweli zaidi. Hata nilipokuja nimeonyeshwa idadi ya watu 70 ambao nafaa niwasaidie kwa mambo yao kadha wa kadha hapa duniani. Nimekuja ni kwa ajili ya kusaidia wale watu. Watu 70, 70, namba ni 70. Na nitakuja na nimekuja ni kwa ajili ya kuwasaidia.
Na nakuhakikishia saa hizi hautasikia lolote wala chochote ati familia ya Oktoto imepitia hiki ama kile. Nipo na Mwenyezi Mungu atanisaidia kwa hali na kila kitu.
Hata pia mimi nahitaji usaidizi wako.
Naam, unataka usaidizi wa aina gani rafiki yangu? Maana umekuwa msaada kwa maisha yangu, maisha ya familia yangu, pamoja na wazazi wangu. Mimi sina budi kukusaidia. Nikusaidia wapi?
Kwanza mimi nahitaji msaada. Maisha yangu yalichukuliwa kitambo, lakini nilipokuwa najifungua niliacha mtoto wangu mdogo wakati wa kujifungua, na alikuwa mtoto msichana. Ndio maana nahitaji usaidizi wako.
Kwa hivyo ulipokuwa duniani ulikuwa unaishi sehemu gani?
Kwetu kulikuwa kunaitwa Butere Mumias, kaunti ya Kakamega. Huko ndiko nilipopata mume, nikaolewa. Nilikuwa naishi tu maisha ya kuhangaika huku na kule, lakini nilipokuwa mjamzito, siku yangu ya kujifungua nikakimbizwa hospitalini. Ile hali wanayosema mama kama hana nguvu, hakuwa anapata chakula wakati wa ako na mtoto tumboni, sikuwa anapata chakula cha kutosha. Sasa ile siku ya kwenda kujifungua, mtoto wangu alitoka uhai, mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu akanichukua, sababu nilikuwa mtu wa roho mzuri na nilikuwa naamini Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ndio maana akanirudisha niweze kusaidia binadamu wengine.
Kwa hivyo uliaga wakati unajifungua.
Ndio.
Inasikitisha, inasikitisha mno, lakini usikuwe na wasiwasi. Ulikuwa unataka usaidizi wa aina gani kutoka kwa mimi Mtume Oktoto?
Kwanza nataka tu usaidizi kwa mtoto wangu. Mtoto wangu anahitaji msaada kubwa.
Nimekuelewa hata kabla umalize hiyo kauli. Mtoto wako nahisi yupo shuleni,
Ndio.
anaendelea na masomo.
Anaendelea na masomo, lakini inafika mahali inabidi akae kwa boma sababu hana karo ya shule.
Usijali, mimi nikiunganisha nguvu pamoja na wewe tutaenda kufanya malimbukizi pale kwa familia yenu. Alafu kuna huyu mtu ananikujia kwa taswira, kwa darubini, kwa jina la Collins. Unamfahamu?
Collinsvevo. Huyo Collinsvevo namfahamu, lakini sijawahi kumsaidia.
Naam, nimesikia anataka kutumia kwa misingi za kujinufaisha yeye mwenyewe. Sijui kama una taarifa hizo.
Nina taarifa hizo na nimekuja kumhonya. Nguvu za Mungu hazitaki mchezo. Mimi namfahamu, ila sijai kutana na yeye vile nilikutananga na ndugu yako Simon. Yeye sijai muongelesha, anatumia kiumbe kingine ili isemekane ni mimi, si mimi.
Nonsense. Watu kama wale unafaa uwazingatie na kuwafinyafinya, maana wanatumia vibaya malaika wa Mwenyezi Mungu.
Nitampea onyo.
Mimi niruhusu niende nikamwadhibu.
Wacha tumpe onyo. Akikosa kusikia,
Mimi huwa sipendi upuuzi, ungeniachia ningemnyorosha yule. Na nonsense.
najua anaharibia jina langu, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu zitamuonyesha. Na kwanza, kwa hasira ninakupa nafasi uende muonyeshe kwamba nguvu za Mungu huwa hazichezewi.
Nimekuelewa, lakini wacha twende kuose tukampe onyo kwa mara ya mwisho. Akikosa tutamteketeza, tutamfinyafinya hata kosa la kwake. Ajue ya kwamba watumishi wa Mwenyezi Mungu wamekuja kufanya kazi na sio kutumika jinsi vingine. Na hisi ujumbe utamfikia.
Lazima utamfikia, na asiposikia tutamuonyesha sisi ni watu kutoka Mwenyezi Mungu.
Nafurahia kwa kauli hiyo ndugu yangu. Neema iendelee kutuzidi. Alafu vipi? Niliona jinsi ulivyokuwa unashughulikia story ya Rose, story ile ugonjwa wa Chris. Nataka nikupongeze sana, siwezi nikakupongeza enough.
Kama si nguvu za Mwenyezi Mungu pia mimi singeweza, lakini wa kumpongeza ni Mwenyezi Mungu aliye juu.
Huo ni ukweli na ni ukweli mtupu. Tunafaa tumrudishie sifa zote na heshima kwa Adonai. Yeye ndiye muweza na yeye ndiye aliyeturudisha hapa ardhini, ni kwa ajili ya kufanya mambo na masuala yake, kukomboa nafsi.
Ndiyo, ni Mwenyezi Mungu inafaa tumrudishie shukrani. Kama angekuwa yeye, ndugu yako saya angekuwa alikufa, dada yako Rose angekuwa alikufa, lakini nguvu za Mwenyezi Mungu zilipitia kwangu na sasa ako sawa.
Ni kweli kabisa, lakini rafiki yangu, nimeonyeshwa na Mwenyezi Mungu watu 70 humu duniani ambao nafaa niwasaidie. Sijui kama utaambatana na mimi, ni kwa ajili ya kusaidia zile nafsi katika hizo misheni.
Mungu amenipatia siku tu, sababu kitu yenye nilikuwa nataka nifanyiwe tayari nilishakwambia, na Mwenyezi Mungu ameniambia mtoto wangu atasaidika kupitia kwako.
Hilo siwe na wasiwasi. Nimesaidika na nimesaidia watu wengi, na nikutoa wasiwasi. Unaenda kupata mfadhili wa kufadhili shule ya mwanao mpaka amalize kidato cha 4. Cha pili, ataenda kupata matumizi yake ya ndani ya nyumbani bila wasiwasi. Hilo usikuwe na wasiwasi, lakini nakuonya, huyo mtoto usimpeane kwa mtu yeyote, maana watu watakudanganya ya kwamba taka kumsaidia ni kwa ajili ya misingi zao binafsi. Kwa hivyo chukua mmoja kwa familia ambaye unamwaminia aweze kusimama na awezekana wale huyo mtoto.
Nimesikia hakuna mwanadamu hapa duniani anayeaminika. Mtu anayeaminika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa kila jambo litakalofanyika, huwa nahitaji uwepo wa Mungu uongoze familia yangu.
Nimeonyeshwa ya kwamba kuna mtu atamchukua mtoto ajifanye mzuri, lakini atamsomesha kwa miaka 3.
Kisha atakataa kumsomesha. Lakini Mwenyezi Mungu amenionyesha ya kwamba kuna njia ambayo kwamba ataendelea kuchukuliwa na mwingine na atahifadhiwa na atasomeshwa vizuri. Kwa hivyo rafiki yangu Monica, usiwe na wasiwasi, nitakusaidia kwa hilo.
Ni sawa rafiki, nimekusikia. Lakini kuna watu wakati ulipoenda wakapoteza imani. Nilijaribu kuongelesha, nikajaribu kuwaeleza, lakini hawakurudisha imani yao. Kwa sasa vile umerudi, nashukuru sana.
Naam,
Utaendelea kuwa nao.
nimerudi ni kwa ajili ya nafsi ambazo zilikuwa zimekufa moyo wakisema ya kwamba Mungu hatendi. Nimekuja ni kwa ajili ya vitu vitatu: ishara, kuonekana na kusaidia. Alafu kingine kitu ambacho kinakosea binadamu, wanaona ya kwamba Mwenyezi Mungu hafanyi jambo ni kwa sababu hawana imani na wapo katika maombi. Mimi nikiwa duniani natangaza imani na maombi, ni imani na maombi.
Ndiyo, imani na maombi ndio zafanya Mwenyezi Mungu akusaidie. Lakini unaweza kuwa unaombewa, unasomewa neno, lakini kama hauna imani hauwezi saidika.
Hiyo ni kweli kabisa, ni kweli na ni ukweli kabisa. Usipokuwa na imani we binafsi kama binadamu, usipokuwa na imani we binafsi kama mtu wa Mungu, hata mapasta ama mapadri wakuweke mkono, huwezi ukapata uponyaji.
Ndiyo,
Inahitaji uwe na imani na uwe kwenye maombi ambapo ya kwamba mambo yako yataenda sawa. Usipokuwa na imani na usimwombe Mwenyezi Mungu, hautaweza kupata uponyaji. Maana maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia mlango ni wa 33 mstari ni wa 3 ya kwamba njia ya kunipata pekee ni kupitia maombi.
ndiyo, lazima watu waombe na lazima watu waamini kwamba Mungu anatenda.
Ni kweli kabisa. Nahisi nilipokuwa sipa duniani ulikuwa unatangaza imani na maombi.
Ndiyo,
Nashukuru rafiki yangu.
nilikuwa nawapatia moyo waweze kuamini, waweze kuomba, hata kama una shida inapitia aina gani, ukiamini Mwenyezi Mungu kila kitu itakuwa sawa. Kuna wenye walinisikia na kuna wenye walisema kama Mtume Oktoto hayuko, sisi pia tumeacha neno.
Vitu nilivyokuambia, usiwe na wasiwasi, maana nimerudi. Lakini nataka niwaonyeni, nataka dunia mzima ielewe ya kwamba sio mtume Oktoto anayetenda, ni Mwenyezi Mungu. Kipindi nilipokuwa duniani nilikuwa natangaza hilo nikisema sio mimi natenda, lakini ni Mwenyezi Mungu. Sijui binadamu hawataki kusikia, lakini nimerudi ni kwa ajili ya wale wanaitwa Doubting Thomas.
Ndiyo, tuendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu na tuwape imani kwamba kila kitu ukiweka mbele za Mwenyezi Mungu kinatendeka.
Ni kweli kabisa, ni kweli unachokifanya, ni kweli unachokisema. Sasa kilichosalia ni tuende tuone ni jinsi gani tutasaidia ulimwengu. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kusaidia waja wa Mwenyezi Mungu, maana hilo ndilo jambo lililonirudisha hapa duniani. Nilikuwa nimebaki na misheni ya kukomboa familia yangu, lakini nilipokanyaga hapa duniani familia yangu yote iliweza kukombolewa.
Ndiyo, na hiyo ni kazi nzuri. Mwenyezi Mungu ametuonyesha kwamba hajatuacha.
Ni kweli,
Tuendelee kumwamini na kuomba Na kuongoza kila jambo jinsi ya Mwenyezi Mungu ametutuma.
Ni kweli.
Sina jambo lingine ila wacha tuendelee kuwa pamoja kwa kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Nataka niwaeleze ya kwamba nitakuja kusaidia hii dunia jinsi wewe na wengine walivyonisaidia kupigania familia yangu. Usiwe na wasiwasi. Lakini jambo la mwisho, rafiki yangu, nitasimama na familia yako kipindi nimerudi hapa duniani. Na mimi nakuhakikishia kwamba swala la maradhi, la ugonjwa, la shule, la malazi nitashughulikia mimi. Nahisi umenisikiza rafiki yangu.
Nitashukuru sana rafiki, na utakuwa umeokolea maisha ya familia yangu.
Nenda, nenda salama. Tutakutana wakati mwingine. Imejaa machafu mengi ya kusikitisha, ya kukera, lakini Mwenyezi Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, niliposhuka hapa duniani nikafanya mapenzi yako na nikatimize jinsi wewe ulivyoniagiza. Neema ya Mwenyezi Mungu inatosha.